Kwa muda wa siku 40, 40. Na alipokutana nao aliwaambia msitoke Yerusalemu. Ingojeni ile ahadi ya Baba ya Roho Mtakatifu. Mitume walikwenda wote mjini Yerusalemu. Mitume walikwenda wote mjini Yerusalemu.
Walipokutanika wakamuuliza, je, wakati huu utarudishia Israeli ufalme wao? Israeli ufalme wao. Si kazi yenu kujua nyakati wala majira aliyoweka Baba katika mamlaka yake. Si kazi yenu kujua nyakati wala majira aliyoweka Baba katika mamlaka yake. Si kazi yenu kujua nyakati wala majira aliyoweka Baba katika mamlaka yake. Si kazi yenu kujua nyakati wala majira aliyoweka Baba katika mamlaka yake. Mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu.
Maneno ya Mungu yakisemwa hayaji kwa ajili ya uharibifu, yanakuja kutengeneza uhusiano wa Mungu na wanadamu. Maana Mungu ametuahidi wakati huo kumimina Roho wake, wana wenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto. Mungu haiwezi kamwe kubadilika. Ahadi yako itimie ni dhambi zetu, nguvu za Roho Mtakatifu. Achana na ya dunia ili upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Kumimina
Kumimina Roho Mtakatifu ni kujazwa nguvu mpya, ni kusahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka nguvu ya dhambi, uishi maisha mema, uzipokee nguvu, ndivyo asema Bwana. Kumimina Roho Mtakatifu ni kujazwa nguvu mpya, ni kusahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka nguvu ya dhambi, uishi maisha mema, uzipokee nguvu, ndivyo asema Bwana. Epuka nguvu, epuka nguvu, epuka nguvu, epuka nguvu ya dhambi, epuka nguvu, epuka nguvu, mbingu utaingia. Epuka nguvu, epuka nguvu, epuka nguvu, epuka nguvu ya dhambi, epuka nguvu, epuka nguvu, mbingu utaingia.
Sahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka nguvu ya dhambi, uishi maisha mema, uzipokee nguvu, ndivyo asema Bwana. Kumimina Roho Mtakatifu ni kujaza nguvu mpya, ni kusahau ya kale na kuishi maisha mapya. Epuka nguvu ya dhambi, uishi maisha mema, uzipokee nguvu, ndivyo asema Bwana.